Lakini hata hivyo tukiendelea ni kwamba nchi hii imenakili idadi kubwa zaidi ya watu waliopona kwa siku moja tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kuripotiwa. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 32 wameruhusiwa kuondoka vituo mbalimbali baada ya kupona kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, watu wawili zaidi waliaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi hivyo huko Mombasa. Nchi hilo imenakili visa 32 vipya vya watu waliopona ugonjwa wa Covid19, hii ikiwa idadi kubwa zaidi ya watu waliopona kwa siku moja tangu kisa cha kwanza kuripotiwa.
This now brings to 239 the total number of recoveries from COVID-19. These recoveries indicate that it is possible to overcome the disease with proper management.
Wizara ya Afya imepima sampuli za watu 1056 ambapo visa vipya 23 viliripotiwa na kufikisha jumla ya maambukizi nchini kuwa 672.
22 of them are Kenyans and one is a Burundi national. The cumulative number of those who have tested positive in the country now stands at 672. The overall number of samples that have been tested in the country to date is 32,097.
Kati ya visa hivi vipya, 12 ni kutoka Mombasa, huku Mvita ikinakili visa 8 ilhali Kisauni na Likoni zilinakili visa viwili kila moja. Nairobi imenakili visa 4 vipya, huku mtaa wa Umoja ukinakili visa viwili, ilhali mitaa ya Komarock na Pipeline imenakili kisa kimoja kila mtaa. Kaunti ya Mandera wakati huu imenakili visa 6 vipya, huku vitatu vikiwa kutoka Mandera Mashariki na maeneo ya Elwak, Mandera Kaskazini na Mandera Magharibi yakinakili kisa kimoja kila eneo.
Those rituals and those traditions that we used to do of common eating in one plate, common feasting as a group and events, I think we must not continue with those rituals and those traditions because they will affect the health of our colleagues.
Na Wizara ya Afya kesho inatarajiwa kutekeleza operesheni inayolenga mahoteli na mikahawa ambayo imefunguliwa tena bila kuzingatia maagizo.